Katika Kristo, wazo kuu katika Dominika hii ni mambo mawili. La kwanza ni kuto kuhukumu wengine, na la pili ni msamaha. Kuto kuhukumu wengine, la pili msamaha. Tumeitwa sisi hapa duniani kutafuta utakatifu, sio kuhukumu wengine, sio kuhukumu wengine. Daima tumekuwa wa kwanza kuonyesha vidole, yule amefanya hivi, yule amefanya hivi, yule amefanya hivi. Sio sahihi. Tunaposoma Injili ya Yohane sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 11, tunaona masimulizi haya ambayo tumesikia hivi punde ya Yesu na mwanamke huyu ambaye amefumaniwa katika zinaa. Wapendwa katika Kristo, huyu mwanamke amefumaniwa. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanamke amefumaniwa. Sasa hivi kumfumania, anamfumania akiwa peke yake? Kristo jana. Eti unapomfumania mtu kwenye zinaa, unamfumania peke yake? Alikuwa anazini na mti? Alikuwa anazini na ukuta? Kwa nini wamemleta mtu mmoja tu? Mwanaume yuko wapi? Na hii tabia imekuwa kwa muda mrefu sana. Katika kitabu cha Wafalme kuna sehemu fulani wakaenda kumkamata mke wa mfalme, kwa kuwa wanaume wale walikuwa hawana tabia nzuri, hawakuwa na tabia nzuri wale wanaume. Wakapeleka maombi yao ya kuoa katika kichwa ambacho kimeshaolewa. Weka maombi yao pale, sisi tumekuelewa, unajua tena wewe mzuri, kwa hadhi yako ibidi uwe na sisi. Akakataa. Wamejaribu, wamekataa. Baadaye wakasema okay, fine. Wakamzushia kwamba wamemfumania na kijana, yule kijana ametoroka. Wale wakamwambia kwamba kijana ametoroka. Akasema sasa tunafanya nini hapa? Tumuue? Na yule alikuwa ni mke wa mfalme. Akasema kwamba hapana, mimi sijafanya hiyo dhambi, mimi sijafanya zinaa hiyo, sijafanya zinaa hiyo. Wale wanaume walitaka yule mwanamke auliwe kwa kuwa tu amewanyima zinaa. Amewanyima nini? Zinaa. Auliwe. Bahati nzuri katika kile kitabu akatokea kijana mmoja anaitwa Daniel. Akasema ninyi ni waongo, tuwatenge hawa watu. Wewe mwanaume wa kwanza alikuwa anazini wapi? Alikuwa anazini chini ya mkandarusi. Ah, wewe muongo. Wa pili alikuwa anazini wapi? Alikuwa anazini chini ya mkuyu. Kama mlimuona, mbona unasema chini ya mkandarusi? Mbona unasema chini ya mkuyu? Akasema ninyi ni waongo, ninyi ndio mtakaoadhibiwa. Wale jamaa wakaadhibiwa wao wenyewe kwa kuwa walikuwa wanafanya uongo. Tumsifu Yesu Kristo. Walimzushia mke wa mfalme kwamba ame nini? Amezini. Mwanaume amewakimbia, aliyoshinda nguvu. Wakaamua kumkamata mwanamke kwa kuwa mwanamke ni dhaifu. Lakini tena katika injili ya leo tena wamemfumania mwanamke anazini. Wamemkamata mwanamke anazini. Wamemkamateje? Wanasema kwamba tumemkuta huyu anazini. Anazini na nani? Na ukuta? Na mti? Mbona mmemleta peke yake? Na anasema Musa alituandikia kwamba katika Torati kwamba wanawake wa namna hii inabidi tuwaadhibu kwa kupiga mawe mpaka wanakufa. Yesu, wewe unatuambiaje? Tumtandike mawe au tumwache tu? Yesu hakuwa na maneno mengi.
Akakaa chini akaanza kuandika chini. Kaandika, naandika na chora chora. Akasema, Yesu utusikii? Utusikii Yesu? Wewe masikio Yesu, wewe usikie masikio makubwa kabisa usikie wewe. Upoje Yesu wewe? Sikio kubwa tu afu usikii. Yesu akainuka. Akasema nini? Yeye ambaye hajawahi kutenda dhambi, ambaye hajawahi kutenda dhambi, na awe wa kwanza kumpiga mawe mwanamke huyu. Akainama tena akaendelea kuandika chini. Wataalamu wa maandiko wanasema kwamba pale chini alikuwa anaandika dhambi zao. Na wale watu, wale wanaume, dhamiri zikawasuta, dhamiri zikawasuta. Wakaamua sasa kutoroka. Akaanza kutoroka kuanzia mzee wa kwanza mpaka wa mwisho. Wakatoroka. Baadaye Yesu anainuka akasema, mwanamke, wako wapi wale watu ambao wanakushtaki kwamba wewe mzinifu? Hawapo Bwana. Nenda zako, usitende dhambi tena. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini katika Biblia matendo ya zinaa wanasema tu wazinzi ni wanawake? Kwa nini? Kwa nini? Kuna mahali pengine pale wameandika Yesu alikuwa amekaa kisimani na mwanamke mzinzi. Alikuwa anaongea na mwanamke mzinzi. Kwa nini kwenye Biblia wamemuonesha kama mwanamke mzinifu? Kwa nini? Kwa nini hajasema mwanaume mzinifu? Kwa nini? Katika Agano la Kale hizi amri za Mungu walikuwa wamezigawa. Walikuwa wamaanisha kwamba amri ya 6 ilikuwa inawahusu wanawake. Tumsifu Yesu Kristo. Amri ya 6 ilikuwa inawahusu nani? Wanawake. Kwani inasemaje amri ya 6? Eti mnikumbushe kwanza. Mmoja nikumbushe inasemaje? Ongeeni kama mna meno basi kwa sauti. Inasema usizini. Na wanaume ile amri walikandamiza sana sana. Mwanamke haruhusiwi kuzini, na mwanamke akizini atapaswa kupigwa mawe mpaka anakufa. Kwa nini? Walikuwa wanataka kuondoa changamoto ya mtoto akizaliwa kujua kwamba huyu baba wa nani. Walikuwa wanataka mambo yao kwamba huyu ni baba wa fulani. Na wenyewe wanaume wakajipangia ile amri ya ngapi ile ya usitamani mwanamke asiye mke wako, amri ya ngapi ile? Ya 9. Wakajipangia kwamba mwanaume inamhusu amri ya 9, usitamani mwanamke asiye mke wako. Wakajipendelea. Tena wakasema kwamba anayezini ni mwanamke, lakini mwanaume wakamwekea pia chance nyingi sana, akasema kwamba huyu mwanaume akilala na mtumwa sio dhambi, sio dhambi. Mwanamke akilala na mtumwa sio dhambi. Sheria ya Musa iliamuru watu wa namna hiyo kuuawa. Lakini mwanaume anapolala na mtumwa sio dhambi. Mtumwa ni nani? Mtumwa wanamaanisha house girl. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani kwa leo tungesema kwamba mwanaume kulala na house girl sio dhambi. Mnamkumbuka Ibrahimu eh? Mnamkumbuka Ibrahimu? Ibrahimu mke wake alikuwa ni Sarai, si ndio? Ibrahimu alilala na mtumwa, si ndio? Alilala na nani? Na mtumwa wake house girl, Hagari. Ni Hagari, si ndio? Hagari.
Ibrahimu alikuwa mtumishi wa Mungu, si ndio? Mtu wa Mungu. Alala na nani? Na Hagari. Umeona? Mwanaume kulala na mtumwa haikuwa dhambi. Ilikuwa safi tu mbona. Ndio maana Ibrahimu akalala nani? Na Hagari. Akamzaa nani eti? Moja ni alimzaa nani kuzaa na Hagari? Alimzaa nani? Alimzaa Ishmaeli. Sawa. Tena wakasema kwamba mwanaume itakuwa dhambi endapo atalala na mgeni, na mtu ambaye sio wa Israeli. Kwa hiyo mwanaume akilala na Mwisraeli mwenzie ambaye sio mke wake sio dhambi. Wakasema kwa mwanaume dhambi itakuwa endapo tu mwanaume atalala na mtu wa mataifa, itakuwa dhambi. Mwanaume atalala na mjane, itakuwa dhambi. Mwanaume atalala na mtu aliyeachika, itakuwa dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Unaona sheria yao ilivyokuwa? Ilikuwa inaweka mwanya kwa wanawake wengi, si ndio wapendwa? Lakini Yesu alipofika akasema kwamba mke huyu mmoja na mme huyu mmoja, basi mke mmoja mme mmoja. Ile hali ya ubaguzi wa sheria eti mwanaume anaruhusiwa kulala na Mwisraeli mwenzie, anaruhusiwa kulala sijui na mtumwa, ile haikuwa sahihi. Haikuwa sahihi. Na ndio amri ile sasa inawabana wanawake tu, ilikuwa ni amri gandamizi. Yesu akaja na amri moja ya upendo. Amri moja ya upendo. Pendaneni. Amri ya kupendana. Ndugu yangu katika Kristo, hata wale wanaume wamemshtaki yule mama. Watu wa namna ile mpaka leo wapo pia, wapo watu wa namna ile, wapo watu kama wale pia. Katekisa watu wa namna ile mpaka leo wapo. Wapo. Kuna watu mpaka leo hii daima wanawazia tu makosa ya wengine, makosa ya hawaangalii makosa yao wenyewe, makosa yao wenyewe hawaangalii makosa yao. Makosa yao hawaangalii. Kazini mtu yeye anapoondoka kazini ana dharura, hiyo sio shida, sio shida hiyo, ila aondoke Juma. Akiondoka Juma ametoroka. Ukiondoka wewe ulikuwa na dharura, mwenzako akiondoka ametoroka. Kazini kama wewe una shida ya hela, inabidi ukopeshwe, wewe una dharura. Mwenzako akiwa na shida ya hela, mkorofi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumekuwa watu wa kuhukumu, watu wa kuhukumu, watu wa kuchongea. Tumekuwa machawa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumekuwa machawa. Tumekuwa machawa. Unajua watu wengi hawafahamu. Hivi unafahamu kwamba uchawa ni dhambi? Ni sawa, ndio, ni ajira siku hizi inaingizia watu wengi kipato, si ndio jamani? Hata hujapendeza nakwambia mpige kinanda umependeza. Suti hiyo imekutoa vizuri. Suti imekupendeza, mpige kinanda. Naona umevaa suti. Ndio, suti safi kabisa. Makofi kwa mpiga kinanda jamani. Hao ndio machawa hayo. Kiongozi umependeza, kiongozi. Unatisha. Unaendesha baiskeli. Unaendesha nini? Baiskeli. Machawa atasema kiongozi umenyoka.
Naona uko na pikipiki yako pale, Saniology. Hao ndio machawa. Hao ni wapambe. Ni waongo. Machawa nini nini? Ni waongo. Uchawa ni dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Humu kanisani kuna chawa yeyote humu? Yupo chawa yeyote yule? Machawa, kama una chawa punga mkono, punga mkono kama una chawa. Machawa pungeni mkono jamani. Jamani, uchawa ni dhambi. Uchawa ni nini? Ni dhambi. Chawa anaongozwa na uongo. Inawezekana mfano wewe umeamka asubuhi, ilibidi uende kazini, uvae shati jeupe na suruali nyeusi, si ndio? Bahati mbaya ukavaa shati la pinki na suruali nyeusi. Chawa ile rangi ya pinki atakwambia hii ni mbona hii nyeupe? Mbona nyeupe hii jamani? Kiongozi umenyoka. Umenyoka kiongozi na nguo nyeupe. Tumsifu Yesu Kristo. Unaona nguo yangu hii? Hii ni rangi gani? Hii rangi gani? Ni cream, si ndio? Hii chawa atasema nini? Atasema Father safi. Father amevaa nguo nyeupe. Nyeupe. Nyeupe ni hii hapa hii. Hii ndio nyeupe, si ndio? Hii ni nguo ya urujuani, si ndio jamani? Chawa atasema safi. Father umevaa, naona kiongozi umevaa nguo nyeusi. Tumsifu Yesu Kristo. Chawa binti mwenye mimba mjamzito hata ita mimba anasema hapana, mbona hamna mimba hapa? Mbona ana kitambi tu huyu? Kwa hiyo wapendwa katika Kristo, kama kati yenu kuna mmoja wapo ni chawa, nakwambia ni kazi ya uongo, ni uongo, ni uongo, ni kudanganya watu. Na kwa kawaida machawa pia wamekuwa pia wanawadanganya hata viongozi wetu. Muda mwingine viongozi wetu wanateleza katika kuongoza watu. Wachawa wanawaambia kiongozi umenyoka, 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 uko safi. Wanadanganya. Hata ukienda katika nchi ya Uganda, yule rais yuko pale. Mimi nimezaliwa nimemkuta rais pale, Museveni nimemkuta pale. Nimemkuta pale pale miaka yote. Unadhani anapenda kukaa pale siku zote zile? Ni machawa anamwambia mzee umenyoka mzee. Bado kijana sana wewe mzee. Bado kijana sana. Hakuna mtu wa kubadili wewe. Machawa, uchawa haufai. Sawa jamani? Na ndio machawa hao walienda pia kumshabikia Yesu. Kama Yesu, tumemkuta huyu bwana anazini. Sasa Yesu wewe tuambie tu. Yesu wewe umenyoka. Yesu umenyoka. Yesu umenyoka kabisa, turuhusu tumpige mawe huyu. Yesu akasema mimi uchawa sitaki, uchawa sitaki. Uchawa sitaki. Ambaye kati yenu hana dhambi, awe wa kwanza kumpiga mawe. Akasema uchawa huko huko. Tumsifu Yesu Kristo. Sijui mnanipata wapendwa? Mmenielewa eh? Sasa nawasomea tena muelewe vizuri zaidi. Injili ya Luka sura ya 8 mstari wa 11, mstari wa kwanza hadi wa 11. Waandishi na Wafarisayo wakampelekea Yesu mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi. Wakamweka katikati wakamwambia Yesu, Mwalimu Yesu, umenyoka. Yesu unatisha. Yesu wewe mtu wa haki. Yesu wewe sheria yako ni kama msumeno inakata kote kote. Sasa Yesu, mtu wa namna hii tumemkamata huyu mtu huyu anazini. Tumpige tu. Yesu akasema nyie ambaye hana dhambi kati yenu, nyie machawa, ambaye hana dhambi kati yenu, haya kwanza kumpiga huyu. Likaonekana lichawa limoja mpaka lingine. Kwa hiyo sasa unajua unapoongea habari za uchawa unaenda mbali sana. Uchawa ni wapambe, wapambe, wapambe. Wale mashabiki wale, tumsifu Yesu Kristo. Mashabiki wale. Najua hata saizi hapa timu ya Yanga, Simba na TFF wana mgogoro, si ndio wapendwa? Si ndio? Inawezekana pengine wachezaji wa Yanga wako tayari kucheza, Na pengine uongozi uko tayari kwamba timu icheze, lakini mashabiki hatuchezi, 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 hatuchezi. Hawa mashabiki hawa ndio wanaoharibugi mambo, hawa ndio wachawa hawa. Yote katika yote, yote katika yote, yote katika yote. Sisi tu wakosefu, tusipende kuhukumu. Tusipende kunini? Kuhukumu. Sisi tu wakosefu mbele za Mungu. Huu mfano huu wa mwanamke aliyefumaniwa unatuambia kwamba dhambi zote ni sawa. Dhambi zote ni sawa. Umenipata wapendwa? Hapa Yesu anasema kwamba yeye asiye, hajasema yeye ambaye hajawahi kuzini, anasema kama yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Mbele za Mungu, mbele za Mungu dhambi zote ni sawa. Uzinzi ni sawa na kuiba. Kuiba ni sawa na uchongezi, ni sawa na uongo. Kwa Yesu dhambi zote ni sawa. Dhambi zote zina uzito mmoja. Sawa. Pendwa katika Kristo, usisubiri mpaka eti wewe ufumaniwe. Usisubiri mpaka ufumaniwe, mpendwa katika Kristo. Kama wewe una mahusiano na mwanamke ambaye sio mke wako, acha. Leo Yesu anakuambia acha, nenda zako, usitende dhambi tena. Umenielewa wewe? Wewe umenisikia? Wewe umenisikia wewe, nakwambia wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe, wewe hapo, wewe. Umenisikia? Kama wewe una mahusiano na mtu ambaye sio mke wako au sio mume wako, kuanzia leo acha. Wanakwaya mmesikia? Mmesikia wanakwaya? Ninyi ni watoto wazuri, hamna shida. Ila kuna wanakwaya wa parokia moja hivi. Unasikia mpiga takti ana mahusiano na sauti ya kwanza. Sauti ya nne ana mahusiano na sauti ya kwanza. Mpiga kinanda mtu wake yuko sauti ya nne. Ninyi hamna. Ninyi safi. Usihukumu. Mimi mwenzenu najua tumsifu Yesu Kristo. Zamani nilikuwa na mtazamo mbaya sana dhidi ya wale wanafanya biashara ya kujiuza ya sex. Nilikuwa na hukumu sana. Lakini kuna siku nikapita pale Tugimbe pale. Nikapita pale saa 4 mvua inanyesha. Nikaona mabinti wako pale wamevaa nusu uchi. Tumbo wazi, mapaja wazi. Sasa nikasema baridi tena, ilikuwa mwezi wa 7. Baridi kweli kweli. Nikasema kwamba hivi mtu huyu kweli ni nani ambaye anapenda kukaa kwenye baridi hivi? Ni nani? Baadaye, baada ya siku 5, kuna binti mmoja anasoma naye chuoni. Akasema, "Father, mimi sijalipa ada." Nilivyoenda kumwambia kaka yangu, kaka, naomba unisaidie ada. Akasema kwamba wewe siku hizi mkubwa, mbona mzuri tu wewe, nenda kajiuze. Wewe siku hizi mkubwa, mbona mzuri, nenda kajiuze. Yeye mdada akasema, "Father, nikopeshe, nikopeshe father." Nikasema sina mimi padi, sina hela. Nenda kakopa kwa wanafunzi, akasema nimekopa kwa mwanafunzi fulani, kanitolea kiburunguto cha hela. Akasema kama unataka hizi hela, twende chumbani kwangu na kulipia hizi hela. Tumsifu Yesu Kristo. Usihukumu. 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 Katekista, usihukumu. Usihukumu. Kuna wengine wapo kwenye ndoa ni malaya kupita wale malaya wa pale Tugimbe. Nakwambia tena. Hivi mfano unapomuona mtu fulani Ameolewa na mtu fulani. Mtu fulani huyo baada ya kufilisika, mwanaume baada ya kufilisika tu mwanamke anaondoka. Mimi nilikuwa nataka pesa. Huyo si alikuwa anafanya biashara ya sex pia. Sijui mmenielewa vizuri. Wale kule Tugibe wameshajiandikisha kwamba mimi nafanya biashara ya nini? Ya sex. Lakini kuna wengine wameolewa ili kutafuta hela tu. Hapa Mwansiku hamjawahi kuona mtu mwanaume baada ya kufilisika mke anakimbia. Hamjawahi kuona kitu kama hicho? Sasa huyo kwa nini amekimbia? Alikuwa anafanya biashara ya sex pia. Tusihukumu. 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 Kuna siku Yesu alikuwa amekaa kisimani pale, alikuwa amekaa kisimani. Kwa kawaida desturi za Wayahudi, ni Injili ya Luka hii. Kwa kawaida desturi za Wayahudi, mtu anayetaka kuoa, anayetaka kutafuta mwanamke, anaenda kisimani. Kisimani pale ndio anafika wanawake kuchota nini? Maji. Ilikuwa saa 6 mchana. Yesu pia akamwambia wanafunzi wake, jamani wanafunzi, muende mkanunue chakula mje. Akabaki peke yake. Akabaki peke yake, akafika pale mwanamke malaya. Kaanza kuongea ongea pale. Ameongea ongea pale wewe. Baadaye Yesu akamwambia, wewe unataka maji? Ungejua unayeongea naye ndiye anaye maji ya uzima wa milele. Wanaongea. Sasa wale mitume akasema, Yesu yupo kisimani na binti huyu ambaye ana tabia mbaya mbaya. Hata Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Najaribu bahati yako. Walihukumu. Wakaona amekaa pale kisimani na msichana, wakamhukumu. Walishangaa. Wakahukumu. Wakasema, Yesu kula chakula. Ah, mimi sihitaji chakula. Nini tena Yesu huyu? Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa katika Kristo, msiwe wepesi kuhukumu. Ukiona mtu tu amesimama na mwanamke sehemu, hujui anaongea nini, umeshahukumu. Unaona? Tena ukishakuwa padri ndio shida zaidi. Yaani padri uongee na binti leo hii na kesho na kesho kutwa tayari. Kamwene ve, nde mnofile, father tayari. Tayari. Kumbe binti anafika pale kumshtakia mume wake kwamba father, na leo nimepigwa. Alikupigaje pigaje? Kwa kuwa nimechelewa kurudi. Ulikuwa wapi? Nienda hospitalini kumpeleka mtoto kliniki. Umeenda kumpeleka wapi? Kijiji cha 4. Umetoka kule kliniki saa ngapi? Saa 7 mchana. Na umekuja huku saa ngapi? Saa 11. Pana umbali gani hapo? Ni kilomita 40. Binti amekuja na leo. Father, mvumilie. Amepigwa tena. Amekuja na kesho. Amepigwa tena. Amekuja na kesho kutwa tena. Tayari. Father tayari huyu. Tayari. Katekista. Yaani katekista, wewe ukishaongea hapa na binti. Na mimi nakupatia tu, hii ni piece of advice. Ukiongea na binti mara ya kwanza, mara ya pili, ni waumini hawa hawa wataanza kusema kwamba katekista Mgala kwisha habari yake. Kwisha habari yake. Tumsifu Yesu Kristo. Hivi hata saizi hapa wanapoona wewe unakaa pembeni na huyu mkatekista wa kike huyu, wanadhani kama mke wako hivi. Na yeye ukiongozana naye, wewe una pikipiki. Ukimpakiza kwenye pikipiki huyu mkatekista wa kike leo na kesho na kesho kutwa na kesho kutwa yake, wataanza waumini hapa. Mama Mgala tayari mambo kwisha habari. Una bi mdogo siku hizi huku. Hasa katika hali ya uhalisia, huyu mama pikipiki anayo, hana pikipiki, si ndio? Wewe unayo. Si inabidi umpakize kuja kazini pamoja. Nyie vimdomo mdomo acheni, muda mwingine mmezidi mno. Vimezidi.
Tumsifu Yesu Kristo. Tujiepushe kuhukumu kitu chochote. Kama hauna ushahidi, hauna empirical evidence, ni bora kukaa nini? Kimya, jikalie kimya. Huyu mpiga kinanda huyu, kuna watu hapo wanakuja kumuuliza eti samani kaka, samani sijui samani kaka, nielekeze hii ile Bwana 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 Bwana, ile wanaimbaje ile Bwana Bwana? Nipigie na kwenye kinanda pale inaimbaje imbaje. Huyo binti mpiga kinanda akimfundisha leo na kesho na tayari. Na huu ndio ugonjwa.